Nilianza tu na mtoto mmoja mpaka sasa hivi na jumla ya watoto 200.
Hongera sana mama kwa kazi kubwa ambayo umeifanya.
Asante sana.
Lakini pia leo umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wameshiriki katika mkutano huu wa nne. Kwako imekuwa ya kitofauti kiasi gani au unaweza ukaizungumziaje?
Na mkutano wetu leo wa nne, unajua watu kuanza shida, lakini hukaa muda ukapevuka. Sasa mkutano wa kwanza, wa pili, wa tatu, hata leo wa nne, naona umepanua wigo zaidi. Yaani utaratibu umefuatwa ulio uzuri, fursa wamepata vizuri, na mgeni wetu rasmi katufahamu, na matumaini aliyotupa ndio tunaona mkutano wa nne ni kabambe.
Naona uko juu kabisa.
Juu zaidi kuliko yote.
Pengine kuna wengine ambao wana sita sita kujiunga katika umoja huu, wewe unaweza ukawaambiaje?
Ni kweli ni wengi, lakini na kutokana na hii ya leo na matumaini aliyotoa Mheshimiwa Waziri, nafikiri wengi wa wanawake wetu wenye watapanuka mawazo na watajiunga na hakika.
Pengine unaweza ukawaambiaje? Yaani uwaambie umuhimu, faida, pengine labda cha kuwavutia ili uweze kusogea zaidi.
Kwanza tukirudia kwenye msemo wetu wa wazazi, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Moja katika tulipata hapa, sisi tumekuja kama watu 7 kutoka Zanzibar. Mawazo tuliyopata tangu juzi ni tofauti tuliokuwa nayo. Unabadilishana mawazo na wenzio pamoja na utendaji mzuri unaofanya mwenyewe katika skuli yako, lakini hapa unapata mawazo zaidi ambayo yanakufunua maarifa, unakuwa mtu mwingine. Hiyo A. B, kuna mashirika mbalimbali ambayo yanatuona sisi wanawake kwa jumla kuliko ukiwa peke peke yako. Kwa mfano kama leo hapa tulipata NSSF, tumepata Azania Benki, tunapata, unaona. Kwa hivyo hizi zote taasisi huwezi kuziita peke yako. Huwezi kuziita peke yako, lazima upate kama hivi umoja wamekukaribisha na ulio, kwa hivyo na wao wanakaribishwa. Kwa hivyo hilo moja, wasisite, waje kujiunga na watapata mafanikio. Na mafanikio hayaji kwa siku moja. Ushaona? Haji.
Kama ulianza na mmoja mpaka leo.
Mafanikio haishi kwa sababu watu wanasuasua, wengi wanasema mimi nitapata faida gani? Nitakuwaje? Itanisaidia nini? Nishaona. Lakini wakiingia wataona faida yake na raha yake ipo. Mambo shungza kama sasa hivi kumeandaliwa safari ya China, watoto wanasomeshwa, kuna trip zimetengenezwa kwa wanafunzi wetu kuja huku kutembelea sehemu mbalimbali za vivutio. Hiyo peke yako huwezi kufanya, na ungekuwa peke yako wala isingekujia uka nini, shaona. Lakini kwa sababu tuna umoja wetu, tunajivunia wetu ni waelimishaji wa asili, maadili yetu. Kwa hivyo tunashukuru sana. Mimi nashukuru sana kupata nafasi ya kuja kujiunga katika mkutano huu.
Basi mama, nikushukuru.
Asante sana.